Ni wewe umeniamsha, ni wewe umeniwezesha Bwana. Moyo wangu wa kuazimisha, moyo wangu wa kutukuza, moyo wangu wa kuabudu Bwana. Peke yako unastahili heshima, peke yako unastahili kuabudiwa. Wewe ndiwe Mungu, wala hakuna mwingine anayestahili heshima mbinguni na duniani, ni wewe. Umejawa na rehema, umejawa na hekima, umejawa na busara, umejawa na ukuu, umejawa na uweza, umejawa na nguvu, umejawa na enzi. Peke yako ni Mungu, wala hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna mwenye uweza kama wako Bwana. Mbingu na nchi ni zako, bahari ni yako, wewe uliifanya, na sisi tu watu wako, kondoo wako, e Bwana. Katika wewe tunakwenda, tunaishi na tunao uhai wetu. Pokea sifa Jehova, pokea heshima Mfalme, unatosha peke yako, unastahili peke yako, katika jina la Yesu Kristo.
Wewe peke yako ni Bwana, wewe peke yako mtakatifu, wewe peke yako umeinuliwa juu ya miungu yote, wewe peke yako ni Mungu wa kuabudiwa, wewe peke yako ni Mungu wa kuaminiwa kiwango cha kuaminika, wewe peke yako uzima wetu Bwana.
Yes Lord.
Rabasekete ropokoria kandarabasikirikokora manda rikiramayasi. Baba, tuko hapa asubuhi ya leo, sema nasi, tufundishe, tufungue, tuokoe. Oh, papa papa rikarabasikirikoko rapasikirindoroboko rapasikirikorobosaya. Nikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili mpewe neema na rehema ya kuwasaidia wakati wa mahitaji. Oriana rabakoria mandira mandora rapapapa siki oriana rabakoria. Hatuponi kwa sababu ya haki yetu, hatufunguliwi kwa sababu ya haki yetu, kwa sababu ya ile neema ya damu ya Yesu. Rikorobosaya rapapa oriana rabasaya anamwambia Musa, itwae hiyo damu ipake kwenye mimo na vizingiti, yule mharibu akiiona damu atopita, atopita. Ndivyo itakavyokuwa kwetu. Damu ya agano jipya itakapokuwa, yule mharibu atopenya. Rapasekete rikoroboria ndarabasia oria mandarabakola basaya orapako. Tuhudumie kwa damu nyepesi. Sante Roho wa Bwana, sante Mwokozi wetu, sante Baba wa milele. Karabasikirikorobosa. Sante Yesu. Haleluya. Mpe Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumwongezee Yesu sadaka ya shukrani. Haleluya, haleluya. Ongeza mengine, ongeza tu, ongeza tu. Haleluya, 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 haleluya. Tunakuabudu wewe peke yako Jehova. Ribosa rikarabasaya mandora mandia. Yesu peke yako uzima wetu. Haleluya, haleluya. Amen, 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 amen. Naomba tukae. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa siku nyingine tena ambayo ametupa ili kumtukuza na kumsifu na kupeleka hoja zetu mbele zake. Amen. Kwa wale ambao ni siku yao ya kwanza, mimi ni mwalimu na mwinjilisti wa neno la Mungu. Usiniite mwinjilisti kama mwinjilisti wako, yule mwinjilisti mwajiriwa. Mimi ni mwinjilisti karama. Amen. Haleluya. Naitwa mwalimu na mwinjilisti wa neno la Mungu Lydia Kagisa au Mrs. Isaac John Mligo. Ni mama wa watoto wengi, mume mmoja, safari ni moja tu ya mbinguni. Amen. Haleluya. Kuna mtu aliniuliza kwa nini unapenda kusema safari ni ya mbinguni. Ukiwa unatoka nyumbani unajua naenda Muhimbili. Gari likiharibika pale Buguruni, kwa popote unapokuwa unatokea, Buguruni sio kituo. Yaani Buguruni sio nukta yako kwamba nilikuwa naenda Buguruni. Wewe safari iliyokutoa nyumbani ulikuwa unaenda wapi? Muhimbili. Kwa hiyo kuharibika kwa gari Buguruni haimaanishi ndio mwisho wa safari. Unaendelea, utatafuta namna ya kufika ulikokuwa unatakiwa kwenda wapi. Tulikuwa tunaenda Muhimbili, kwa hiyo hata kama changamoto imetokea njiani haitatusumbua. Sisi safari yetu ni ya wapi? Mbinguni. Amen. Hiyo ndio maana yangu kwamba sisi ni wanadamu na tuko duniani, kuna heka heka nyingi. Kwa hiyo pamoja na hizo heka heka zilizopo za duniani hazitatuzuia sisi kwenda mbinguni, kwa sababu safari ya kwetu ni ya wapi? Mbinguni. Tutake tusitake, mbinguni lazima twende. Yaani kwa kutaka kwa kutokutaka lazima twende. Yanaumiza, yanatia machungu, yanatoa machozi, yote kwa namna yatakavyokuwa, lakini kwa namna yoyote tutafute kufika wapi? Mbinguni. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Somo ambalo Tumekuwa tukitembea nalo sasa toka Jumatatu, ni kushughulikia kila kinachonizuia katika kufanikiwa kwangu, kushughulikia kila kinachonizuia katika kufanikiwa kwangu. Na jana, kwa sababu lilikuwa ni lango la mwezi wa 5 tarehe 1, tulipata neema ya kuomba kwa habari ya malango. Wale ambao hamkuwepo, tulisoma kitabu cha Ezekieli, ndio kilikuwa kama kiini chetu. Kitabu cha Ezekieli, kitabu cha Ezekieli sura ya 21. Ezekieli 21, kwa wale ambao mnaandika. Na pia ambaye atatamani kuendelea kufuatilia masomo yangu yale Roho Mtakatifu ananipa kufundisha mahali mahali, wewe nenda tu kwenye mitandao yote, YouTube, Instagram, TikTok, Facebook, andika Lydia Kagisa. Tafuta somo utakalolipenda. Hata hiki tunachojifunza hapa ina maana kitakuwepo humo. Bwana asifiwe sana. Ukienda kwenye YouTube, nisaidie tu kubonyeza na kile kikengele, ili kwamba kile tunafundisha hapa kitufikie wengi huko, kwa sababu hapa tuko wachache, lakini walioko nje ni wengi sana, na ambao kingeweza kuwafaa na wengine zaidi. Amen. Ezekiel 21, tumefika mstari wa 21. Anasema hivi, Ezekiel 21:21, kuanzia mstari wa 21. Wewe ukienda soma 21 mpaka mstari wa 27. Mimi nitasoma 21 na 22, nitaruka niende nisome mstari wa 27. Wewe hii mstari ya katikati utasoma mwenyewe. Anasema hivi, maana mfalme ilikuwa ni maini. Kumbuka juzi niliwaambia nilienda mahali nikakuta vikaburi wanazika kitu, wanaweza wakachukua mbuzi wakalipa jina lako, wakakata mguu, wakasema kama tunavyokata mguu huu ndivyo tunakata mguu wa fulani. Wewe huko huko mkoa wowote, mahali popote unapokuwa unatembea, unaendelea na maisha yako. Inaweza ikapita hata mwaka, miezi 6, kwa namna ambavyo wao wanakuwa wamenuiza. Uko kwenye bodaboda, mara bodaboda ameingia kwenye daradara, umepata ajali, wanasema miguu imevunjika, tunapelekwa hospitali. Hospitali itakapofika wanasema hapana, hii miguu imeharibika sana, lazima inapaswa ikatwe. Au huyu ana kansa, kansa ilivyomla hivi lazima hili ziwa litolewe. Lakini kumbe hilo ziwa lilikatwa ziwa la mbuzi likazikwa. Kumbe huku wewe unakuja kukatwa baadaye, wanasema ana kansa ya ziwa, lazima ziwa litolewe. Kumbe lilishazikwa siku nyingi, lilikatwa siku nyingi. Sasa huyu ana maini. Sasa sijui ni maini ya mbuzi, ni maini ya nini, ndio ilikuwa sadaka yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati akifanya uganga alikuwa anafanya nini? Angalia mstari wa 22, anasema katika mkono wake wa kuume alikuwa na kura ya Yerusalemu. Iondoe neno Yerusalemu. Katika mkono wake wa kuume alikuwa na ndoa yake. Katika mkono wake wa kuume alikuwa na kazi yako, alikuwa na biashara yako, alikuwa na afya yako, alikuwa na miguu. Kumbuka nilisema kukatwa kwa miguu, kukatwa kwa kiungo chochote. Katika mkono wake alikuwa na kura ya Yerusalemu. Katika mkono alikuwa ameshika nini? Ndoa, afukuzwe, waachane, mtoto aharibike. Anakuwa na jina la mtoto, ananuiza anachotaka kunuiza kwenye mkono wake. Tushuke hapo tuone. Katika mkono wake wa kuume alikuwa na kura ya Yerusalemu, kuviweka vyombo vya kubomolea. Kuna asiyejua kubomoa hapa? Sote tunajua kubomoa. Kuna anayebomoaga hivi? Si mtu anayebomoa anatumia nguvu kubwa. Tunataka kubomoa ukuta, si lazima tutumie nguvu, tutafute chombo ambacho kina kifaa ambacho kina uwezo, kama tunavyoona huko barabarani mamashine makubwa yanayotumika kutengeneza barabara. Lazima tupate mashine ambayo ina uwezo. Sasa huyu anasema kuweka vyombo vya kubomolea. Unatafuta kubomolewa yani hapo. Kufumbua kinywa katika machinjo. Anaposema kufumbua kinywa katika machinjo, hasemi hivi. Yaani naposema machinjo, sikuchinja tunakujua. Maneno anayoyatamka katika kinywa chake juu ya huyu aliyemshika kwenye mikono sio maneno ya malaini, afe, avunjike, afukuzwe kazi, yani maneno yale ya kuua. Sasa ndio maana nilisema juzi hapa, tutoke Sisi kwenye kuomba maombi yale ya chai na mkate yanayoyeyuka dakika mbili, na wewe unapoingia kuomba, geuza mabaya ya kwao, apandacho mtu ndicho avunacho, yawapate wao. Kwamba wao wanafungua vinywa kwa machinjo, mtoto wake afe. Akifa wewe unapata nini? Afukuzwe kwenye ndoa. Niliwapa ushuhuda kwamba mtu ashafanya uchawi wake huko, anaona alichokifanya mbona akitokezi. Ndio maana nikawaambia ile hali ya watu wanakuja kumuuliza kijana wetu nyumbani, hivi wale humo ndani huwa wanagombana. Ina maana waishafanya vya kufanya, hawaoni matokeo. Sasa waulize walau tu wapate fununu, hata kama wanapigana tujue basi, kama wameshaanza kupigana tujue kwamba kuachana kumekaribia. Sasa anayekuja kuuliza hivyo maswali si kwamba hana anachomaanisha yeye ndani. Kuna mtu mmoja mkoani kwetu huko alimfuata dada yangu mkubwa akamuuliza, hivi Lydia yupo? Anaendeleaje? Wanatafuta kujua kama nipo naendeleaje. Wamefanya vya kufanya. Mmoja akatamka akasema, kwa kweli sasa wao walifikiri ninalindwa na mama aliyenizaa, hawajui tunalindwa na nguvu za Mungu kwa imani katika Kristo Yesu. Anasema mama yenu inaonekana ana mzimu mkali sana. Umeumaliza mwaka? Mtu anayekutamkia hivyo alikuwa anamaanisha nini? Kama anakuuliza umeumaliza mwaka, ina maana katikati ya mwaka huu alisubiri kifo. Lakini nilimwambia toka tu juzi, hatutakufa katika jina la Bwana Mungu wa majeshi mpaka shauri la Bwana linakamilika. Hatutaondoka duniani kiasarasara, na wewe usikubali wakuondoe duniani kiasarasara. Wewe ndio utakayefanya wakuchukue wakutoe duniani kiasarasara. Endapo wanatamka, wanafungua vinywa vyao kwa machinjo, wewe kila siku unaishia kulia. Roho Mtakatifu alikuwa ananisemesha hapa kwamba watu wengi wanaenda mbele zake kwa machozi tu wanalia, lakini akiangalia katikati ya hayo machozi wanayolia, asikie wanazungumza nini, haoni. Mwambie unataka nini, ndiyo machozi yachuruzike. Mwambie Bwana, angalia matisho yao, angalia maneno yao, wafedheheshwe, waaibishwe. Ndio maana Yeremia 18:18 akasema, wao walijipanga wakasema tumpige kwa ndimi zetu huyu mpaka tumuue. Yeremia akasema, Mungu, angalia nilivyokwenda mbele yako kwa ajili ya watu hawa, hivi mabaya yalipwe badala ya mema, watoto wao waitwe yatima, wake zao waitwe wajane, vijana wao wafe kwa upanga vitani. Ni baada ya kugundua kuna waliokaa vikao wanasubiri kumuua. Akasema hapana, Mungu, nilikuja mbele zako nikapiga magoti kuomba toba. Pale wakati Yeremia amepelekwa kwa mfinyanzi, akasema mtazame huyu mfinyanzi anachokifanya. Mfinyanzi akatengeneza chombo kikaharibika, akakibomoa tena, akaanza kukifinyanga. Akasema sikia, nimekuleta hapa utazame jinsi mfinyanzi anavyotaka, anavyofanya chombo kikiharibika, ndivyo na mimi mlivyo wana wa Israeli, mkiharibika naweza kuwafinyanga tena. Anatengeneza mazingira ya watu waingie kwenye toba, ambapo wazee waliposikia hizo habari wakamwinukia Yeremia wakasema, huyu tumpige kwa ndimi zetu na wala tusiangalie neno lake lolote. Ndivyo na watu wanavyokuinukia, wanasema huyu tumuue, atolewe kazini, hata kama aliwahi kunitendea mema, lakini mimi sitamani akae hapa. Kuna uliowatendea mema ukawasaidia, lakini hao hao ndio waliogeuka kuwa mwiba. Nataka nikwambie, yale walioyatangaza, walioyatengeneza yatawapata wao, maana wewe haukutenda baya juu yao. Haleluya, haleluya. Mungu hata kama Mungu haji kutoa mikono yao kwa hao waliokukwida kama hajasikia sauti yako. Huenda unafurahia kukwidwa hivyo. Huenda unafurahia hivyo unavyonyanyasika. Inamsikitisha Mungu sana. Tunaosoma Biblia tunajua habari za Stefano, kitabu cha Matendo ya Mitume, si ndio? Ambapo walimpiga mawe mpaka kumuua. Mnafikiri Mungu alikuwa anataka Stefano afe? Mungu anasubiri asikie kinywa cha Stefano kinasema nini. Stefano akapiga magoti akasema, Mungu wasamee maovu yao, hawajui walitendalo. Anasema naziona mbingu zimefunguka na Yesu mkono wa nzima. Mahali nilikopata neema kusoma sijawahi kusikia wanasema Yesu amesimama, ila tunajuaga Yesu ameketi mkono wa kuume. Lakini walau huyu mtu anatamka kitu gani juu ya mambo haya? Anaona, anasema naziona mbingu, Baba yuko tayari kunitoa. Anasema kwa sababu umetaka kuja, njoo nikupumzishe. Lakini haikuwa sababu ya angesema Mungu alikuwa yuko tayari kumtoa. Watu wa Mungu wanaofungua vinywa kwa machinjo ni wengi, wanaotamani ufukuzwe kazi ni wengi, wanaotamani uharibikiwe ni wengi. Niliwaambia hata kula matembele ya 500 300 wanataka uyale kwa machozi, lakini kama Mungu aishivyo, wana vinywa na sisi tunavyo, watatamka na sisi tunatamka. Sawa sawa na Isaya 7 mstari wa 7 anasema neno lao walilolitamka halitakuwa, mapatano walioyapatana na kuzimu yatabatilika, na mashauri walioshauriana hayatatokea kwetu. Ndivyo yatakavyokuwa. Kama walipanga tufe, watakufa wao. Kama walipanga tufukuzwe kazi, watafukuzwa wao. Kama walipanga tuachike kwenye ndoa, wakwao ndio watakaoachika. Watatuona kila siku tunaimba amani salama rohoni. Haleluya, haleluya. Ni wangapi wako vitandani mwenyewe wamelala? Haukuwa wakati wa wao kuwemo humo. Watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamekuwa mawindo, wako magerezani, wamekuwa maficho, hakuna aokoaye wala asemaye rudisha. Bwana anaona watu wetu namna gani wanavyoteseka, lakini hajapatikana mtu wa kusema hapana, narudisha uhai wangu, narudisha viungo vyangu, narudisha, narudisha, narudisha. Sikia, rudisha kila kitu cha kwako, rudisha. Anamwambia Musa, anakutana na Musa, Musa anaona hapana, ngoja nigeuke nione maono haya. Mungu anamwambia mimi ni Mungu, mimi ni Mungu. Angalia, nimekisikia kilio cha wana wa Israeli na mateso ya wasimamizi. Kuna wanaokusimamia, yaani wamekukalia kooni, mwingine anacheka, mwingine ni rafiki yako. Utasoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3 kuanzia mstari wa soma tu kuanzia mstari wa kwanza hapo mpaka wa 10, utaona utakutana nao. Kuna ambao ni marafiki zako tu wazuri, lakini wamekusimamia mpaka kooni. Kitabu cha Nehemia anasema wakainuliwa. Kitabu cha Nehemia na Ezra wote wamezungumza, wamefadhiliwa na kuzimu kuhakikisha haufanikiwi na hautoki hapo ulipo. Kila siku wewe, yani unapoona unataka kuinua mguu kusogea, kinainuka kitu kingine. Lakini na sisi tunakuja kwa jina la Bwana, tunasimama. Ni mwezi wa 5. Ni kweli wametukwamisha, lakini kama Mungu aishivyo, 2024 ina habari njema za kwetu na zitafunuliwa na zitaonekana macho kwa macho. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Zaburi ya 102 mstari wa 19 na 20. Toka mbinguni Mungu ameiangalia nchi, hakusikia anasikia kilio chao waliofungwa na wale walioandikiwa kufa ambao hawakutakiwa kufa. Nimekwambia kuna watu wamelala mle vitandani, sio wakati wao, hawakutakiwa kuwemo. Niliwaambia kile kipindi cha sisi tulipopata ajali kilinipa kuelewa mambo mengi sana, kwamba si wote wanaokufa ambao walikuwa wanatakiwa kufa. Kwa hiyo si wote waliolala vitandani huko walitakiwa kuwepo huko. Kuna watu wako ICU hapo wanawachungulia sasa hivi, sijui anatoka au anaondokea huko huko, kumbe yeye hayupo, kumbe hapa hayupo huyu hata wanayemchungulia. Ilinipa kujifunza kwamba wana wa Mungu tusipoomba tutaishi maisha magumu na ya mateso sana. Kama anasema akusikia kuugua kwao waliofungwa, wewe unaweza kujifanya kama unajifunga mikono hivi. Yaani unganisha mikono ujifunge. Unaweza kujifunga hivi hapa? Si mpaka nitoke mimi nikufunge. Milango makomeo ameyaweka yeye. Mlango ni wa kwako, biashara ni ya kwako, kazi ni ya kwako, afya ni ya kwako. Yeye kazi yake anakuja na komeo. Tukikuta hiyo milango imefungwa na hatuna funguo, tunaweza kuingia ndani? Aliyefunga si ndio mwenye ufunguo? Lakini ninachojua katika Mathayo Yesu amesema ametupa ufunguo, ametupa funguo zote na tunayo Sema, e Mungu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, nakuja mbele zako, ninaomba toba, naomba rehema.
Ee Mungu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, nakuja mbele zako, naomba toba, naomba rehema.
Wewe ni Mungu wa haki.
Wewe ni Mungu wa haki.
Katikati ya maisha yangu kuna mambo mengi yaliyoniweka mbali na wewe.
Katikati ya maisha yangu kuna mambo mengi yaliyoweka mbali na wewe.
Nakuja kwako tena sawa sawa na neno lako, Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19.
Nakuja kwako tena sawasawa na neno lako, Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19 umesema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zije nyakati mpya za kuburudishwa kwenu kwa kuwako kwake Bwana.
Umesema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zije nyakati mpya za kuburudishwa kwenu kwa kuwako kwake Bwana. E Mungu Baba, katika jina la Yesu, ukanifutie kila dhambi, niondoe katika majira haya, niingize katika majira mapya ya kuburudishwa kwangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ee Mungu Baba, katika jina la Yesu ukanifutie kila dhambi, niingize katika majira mapya ya kuburudishwa kwako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Umesema mwenyewe kwenye Zaburi ya 102 mstari wa 19 na mstari wa 20, toka mbinguni umeangalia nchi, usikie kuugua kwake aliyefungwa na aliyeandikiwa kufa, ambaye hakutakiwa kufa.
Umesema mwenyewe kwenye Zaburi ya 102 mstari wa 19 na mstari wa 20, toka mbinguni umeangalia nchi, usikie kuugua kwake aliyefungwa na aliyeandikiwa kufa, ambaye hakutakiwa kufa.
E Mungu Baba, kuna mahali nimefungwa na vifungo mbalimbali, na achilia damu yako asubuhi ya leo kwenye kila kifungo ambacho nimefungwa, ukanifungue Bwana.
Ee Mungu Baba, kuna mahali nimefungwa na vifungo mbalimbali, achilia damu yako asubuhi ya leo kwenye kila kifungo ambacho nimefungwa, ukanifungue Bwana.
Kila kilichoandikwa ili ya kwamba nife, kuua chochote juu ya maisha yangu, na achilia damu yako, maana umesema pasipo kuimwaga damu hakuna ondoleo.
Kile kilichoandikwa ili kwamba nife, kuua chochote juu ya maisha yangu, achilia damu yako, maana umesema pasipo kuimwaga damu hakuna ondoleo.
Naichukua damu yako ile iliyomwagika pale Kalvari, ikaniondolee kila maandishi yaliyoandikwa dhidi yangu mimi kuleta mauti ya kiuchumi, ya kiafya, juu ya jambo lolote na uzao wangu, kwa jina la Yesu ninafuta sasa yaliyoandikwa au wasimamizi waliowekwa ili kunisimamia nisiondoke, walinzi wote wa kipepo, asubuhi ya leo ninaamuru malaika wenye panga za moto wapite kila mahali walikowekwa hao walinzi, wakatolewe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Naichukua damu yako ile iliyomwagika pale Kalvari, ikaniondolee kila maandishi yaliyoandikwa juu yangu mimi kuleta mauti ya kiuchumi, ya kiafya, juu ya jambo lolote na uzao wangu, kwa jina la Yesu ninafuta sasa yaliyoandikwa au wasimamizi waliowekwa ili kunisimamia nisiondoke, walinzi wote wa kipepo, asubuhi ya leo naamuru malaika wenye panga za moto wapite kila mahali walikowekwa hao walinzi, wakatolewe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ee Mungu Baba, kila kifungo nilichofungwa dhidi ya fahamu zangu, kwenye mikono yangu, kwenye miguu yangu, kama ambavyo ulimfufua Lazaro ukawaambia mfungueni na muache aende zake.
Ee Mungu Baba, kila vifungo vilivyofungwa dhidi yangu kwenye mikono yangu, kwenye miguu yangu, kama ambavyo ulimfufua Lazaro ukawaambia fungueni na muache aende zake.
Walimfungua sanda, wakafungua na ile leso iliyokuwa usoni.
Walifungua sanda, wakafungua na ile leso iliyokuwa usoni.
Ee Mungu Baba, nifungue na mimi kila kilichokuwa mikono yangu
Ee Mungu Baba, nifungue na mimi kilichokuwa
Jina la Yesu tunajitoa kwenye mikono yao, tunajitoa kwenye mikono yao, tunajitoa kwenye mikono yao, tunajitoa kwenye mikono yao. Natoa uchumi wangu, natoa jina langu kwenye mikono yao, natoa watoto wangu, nawatoa au watoto nawatoa kwa jina la Yesu. Ndiyo tunajitoa kwenye mikono yao, tunawatoa wagonjwa. Tukuza kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa ajili ya siku ya leo nzuri ambayo Mungu umetupa. Ni siku ya Alhamisi, ni siku ya pili ya mwezi wa 5. Tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango yake, mapambazuko yake, asubuhi, mchana na jioni, masaa yake, dakika na sekunde. Tunakataa mabaya yatakupata, wala tauni haitatukaribia. Kila roho za uharibifu, mishale iliyoelekezwa, tunapangua kwa jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho kuzimu imetukusudia hakitatokea kwetu. Tunavuruga mikataba yao na agenda zao kwa damu ya Yesu. Tunalindwa na nguvu zako kwa imani. Tuzingire kwa wigo wako kila upande, kila tutakapokuwa Bwana, mkono wako uwe pamoja na sisi katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Baba, tunaomba na tunaamini ya kwamba utakuwa pamoja na sisi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu mtakatifu, Baba mwema, Mfalme, asante kwa ajili ya uongozi wa kanisa ambao Mungu umetupa. Asante kwa ajili ya mchungaji, asante kwa ajili ya mwinjilisti, asante kwa ajili ya parish worker, asante kwa ajili ya wazee wa kanisa na watumishi wote wanaotumika katika madhabahu hii. Asante kwa ajili ya maono ambao Mungu umeweka ndani mwao. Mungu, tunakushukuru kwa wema wako. Asante kwa ajili ya kutuandalia na bahasha hizi ili watoto wako tupate kukutolea sadaka zetu. Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunakusihi kwa neema yako na fadhili zako, kila mmoja atakayenyosha mkono wako Mungu, anayetoa sadaka yake kama mbegu, Mungu mtakatifu, ukasimame juu ya maisha yake, ukamtetee na kumfungua na kumweka huru katika jina la Yesu. Tunatakasa bahasha hizi. Wewe umesema kila kitu ni kitumishi mbele zako Baba, vyombo hivi vikafae kwa ajili ya kupokelea sadaka katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu tumeomba na kushukuru, amen. Shika sadaka yako mtu wa Mungu, shika sadaka yako ambayo umemwandalia Mungu asubuhi ya leo. Shika sadaka yako. Kumbuka tulisema yule aliyekuwa mfalme wa Babeli sadaka yake ilikuwa ni maini. Nasi kwa sababu ya kile Mungu ametupa kukisikia ndani ya wiki hii na ukapata neema ya kuomba, andaa sadaka yako mbele za Mungu. Tunajua ziko sadaka nyingi zinatolewa za kuharibu maisha yetu, na wewe jiungamanishe na Mungu, chukua bahasha yako, kesho utatoa sadaka kwa ajili ya kusimama na Mungu juu ya kile ambacho Mungu amekufundisha. Lakini asubuhi ya leo nyosha mkono na sadaka ulionayo. Mwaminifu mwema Baba, katika jina la Yesu, tazama watoto wako hawakuja mikono mitupu mbele zako. Tumekuja na hoja zenye nguvu kwa habari ya mahitaji tuliyo nayo, lakini zaidi ya yote Mungu, tumekuja na mioyo yetu ambayo ni sadaka ya kwanza, tukiunganisha na sadaka tulizozishika mikononi mwetu. Tunakusihi Roho Mtakatifu ukatusaidie na ukatutakase ili tukapate kukutumikia wewe na imani zetu zikazidi kukua na kuongezeka kwako. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana